Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi unaweza ukatupata katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale usiache kusubscribe. Pia utakapoangalia video yote tafadhali like pamoja na kushare. Pia usiache kubonyeza kengele. Kumbuka tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 6, na leo katika mlango wa 6 Paulo anaturudisha tena kuangalia swala la watu kushurutishwa kutahiriwa ili kutunza torati. Anasema nini kuhusu hao watu ambao anasema wanakulazimisha wewe kuishika torati ili hali wenyewe hawaishiki? Kwa hicho ndicho ambacho tutaenda kuangalia siku ya leo. Lakini nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika podcast. Tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify, nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale ukiangalia na ukisikiliza fundisho lolote, basi tafadhali usiache ku like pamoja na kushare. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeshiriki katika kueneza injili kwa kasi kabisa. Pia unaweza kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, nako kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe ukaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine ili waweze kusikiliza, ili waweze kufuatilia. Lakini pia wewe mwenyewe umekuwa ukienda na kuwafundisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Ninasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa kumpenda Kristo. Nitoe shukrani za dhati na za hali ya juu kabisa kwako wewe ambaye umekuwa mwaminifu na kujitoa kwa Roho Mtakatifu na kufanya maombi kwa ajili ya vipindi ya mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanatuimarisha, maombi yako yanatujenga, maombi yako yanafungua mlango kwa injili ya Kristo kuweza kusonga mbele. Na mwisho nitoe shukrani basi kwako wewe ambaye umekuwa ukishiriki kwa sadaka yako ya upendo kila mwezi. Umefanya maamuzi ya kuwa partners wa mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, ukahakikisha kwamba injili kwa njia ya redio inasonga mbele. Kumbuka kwa njia ya redio tuna uwezo wa kufikia watu wengi sana kwa muda mfupi na katika eneo kubwa zaidi kuliko labda ambao tungefanya semina katika uwanja wa nje. Kwa hiyo mapato yako kila siku, kila mwezi yanasaidia kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Kwa hiyo hongera sana rafiki kwa kuchagua kuenenda katika roho ya ukarimu. Basi baada ya kusema hayo, nataka twende moja kwa moja katika Wagalatia mlango ule wa 6. Tutaanza kuchambua kuanzia ule mstari wa 11. Tutasoma, kuna pointi kadhaa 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 mpaka mstari wa 13. Wagalatia 6:11 hadi 13. Anasema hivi: tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Huyu ni Paulo anazungumza. Wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaoshurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. 13. Kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe wapate kuona fahari katika miili yenu. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuzungumza hapa. Okay, kitu cha kwanza anasema na mstari wa 12, wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaowashurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. Pointi ni hii kwamba baada ya Ukristo kuingia, Baada ya injili kuanza kuhubiriwa na Wayahudi wakaanza kuamini injili, wakaanza kuamini habari za Yesu Kristo kwamba yeye ndio Masihi yule aliyekuwa akizungumzwa katika maandiko, na kwamba yeye ndiye ambaye ameleta ufalme wa Mungu, na kwamba yeye ndiye anasababisha kufufuliwa kwa wafu na ujio wa ahadi ya Roho Mtakatifu. Na hivyo Wayahudi wengi wakaanza kumwamini, na kwa maana wakaanza kutegemea haki inayopatikana kwa imani badala ya kutegemea haki inayopatikana kupitia Torati, sheria, amri 10. Mashambulizi yakaanza, vurugu zikaanza, dhiki ikaanza, shida ikaanza, watu wakaanza kushambuliwa. Kwa hiyo anasema sasa Paulo kwamba hao ambao wanawashurutisha ninyi kutahiriwa wanafanya hivyo kwa sababu wanaogopa makwazo na mashambulizi yanayotokana na kumhubiri Yesu Kristo pamoja na kusulubiwa kwake. Sasa kumbuka, kwa nini msalaba wa Kristo ni kikwazo? Wengine mnaweza msielewe. Ngoja nikupe ka historia kafupi. Ukirudi kwenye, nadhani ukawa unakumbuka kwenye Wagalatia 3:13 anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Sasa ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 21:23, Kumbukumbu la Torati 21:23 anasema hivi. Tuanze mstari wa 23 na mstari wa 22 hadi 23. Kumbukumbu la Torati 21, 22 hadi 23. Anasema akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako kwa urithi wako. Kwa hiyo kwa Waisraeli ama Wayahudi, mtu yeyote aliyekufa kwa kuning'inizwa juu ya mti ama juu ya msalaba, basi huyo mtu ni maana yake ni kwamba amelaaniwa na Mungu. Kwa hiyo Waisraeli, Wayahudi walipomwona Yesu Kristo ametundikwa msalabani, kilichokuwa kinapita kwenye akili zao ni huu mstari kwamba huyu ndugu amelaaniwa na Mungu, ndio maana amekufa katika mti. Nataka tuelewane vizuri. Kwa hiyo ndicho ambacho kinapita katika akili yao, kwamba amelaaniwa na Mungu. Sawa? Sasa tunafahamu Paulo anavokoti mstari katika Wagalatia 3:13, aseme kwamba amelaaniwa na Mungu yeye angekuwa juu ya mti. Sasa tu amelaaniwa yeye angekuwa juu ya mti. Kwa hiyo Wayahudi wanamwambia kwamba yule Yesu mliyemning'iniza pale kwenye mti, yule sasa hivi ndio mwokozi wa ulimwengu. In fact yule ni mwana wa Mungu. In fact yule ndiye Kristo na Bwana mwenyewe, ndio Masihi mwenyewe mlikuwa mnamsubiri. Hayo ni matusi. Kwamba unaniambia mtu ambaye amelaaniwa na Mungu kwamba yeye ndio Masihi, kwamba yeye ndio mwokozi wa ulimwengu. Unaona jinsi ambavyo inaleta shida. Na ndio maana ukija kwenye Wakorintho wa kwanza, sorry na kuzungusha kidogo lakini nataka upate hichi kitu. Kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza, alafu ukianza ule mstari wa 17, sikia Paulo anavyosema: maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nilihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilike. 18, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo neno la msalaba ni upuuzi. Kwa nini ni upuuzi? Kwa sababu mtu aliyekufa katika mti, huyo mtu amelaaniwa na Mungu. Unaweza ukatuambia huyo mtu aliyelaaniwa na Mungu sasa ndio kwamba ndio mwokozi wa ulimwengu, kwamba kupitia yeye ndio tunaweza tukapata uhusiano usiokuwa na Mungu, usiokuwa na... Si, ilikuwa haingii kwenye akili za Waisraeli. Anasema kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Kwa hiyo anasema, ngoja niruke niende mstari wa 22. Hapa naanza 21. Anasema kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Wayunani ni upuuzi. Kwa hiyo anasema ujumbe wa Yesu Kristo na kusulubiwa kwake kwa Wayahudi ni kikwazo. Anasema ni jiwe likwazalo linalosababisha kuanguka. Tena tuangalie kwenye Warumi 9. Warumi 9, alafu tena kwenye mstari kama wangapi? Nitaanza mstari wa 30 mpaka ule mstari wa 33. Anasema tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakifuata sheria ama torati ya haki hawakuifikilia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tayarika. Kwa hiyo anazungumzia Yesu Kristo aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo, ni mwamba uangushao. Kwa hiyo kule kwenye Wagalatia 6 sasa Paulo anasema kwamba hawa watu wanaowalazimisha ninyi mtairiwe, wanaowalazimisha ninyi mshike sheria, ni kwa sababu wamechoka kuudhiwa, wamechoka kusumbuliwa. Kwa sababu gani? Watu wote ambao wanahubiri habari za Yesu Kristo na kusulubiwa kwake, hawa watu wanaonekana ni chukizo, wanaonekana ni kikwazo katika jamii, kwa sababu Yesu Kristo na kusulubiwa kwake ni kikwazo kwa Wayahudi, ni kikwazo kwa watu wote ambao wanategemea sheria, torati, juhudi binafsi ili kupata uhusiano na Mungu. Tunakwenda sawa mpaka hapo? Sasa turudi kule kwenye Wagalatia 6. Kwa hiyo Paulo anasema mstari wa 12, wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaowashurutisha kutahiriwa makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. Sasa sikiliza hiki kitu. Unakumbuka kwenye Mathayo 23 Bwana Yesu wakati anazungumza na Mafarisayo anasema, ole wenu Mafarisayo na waandishi wa sheria, mnasafisha kikombe nje ili hali ndani ni kichafu. Mnapamba makaburi nje vizuri kabisa wakati ndani kuna mfu. Kwa hiyo anasema, ninasema kwamba ninyi mnahangaika na nje mwili, lakini hamshughuliki na kumbadilisha mtu ndani. Na kwa maneno hao wanaolazimisha kwamba watu washike torati na kwamba waende wakatairiwe, kutairiwe maana ilikuwa ni kutairiwa wanaume, kutairiwa wanaume sio wanawake. Maana yake ni kwamba walikuwa wanafanya hivyo kwa ajili ya kuonyesha kwamba wanaitunza sheria, nani, torati, sheria ama amri 10. Na wanafanya hivyo sio kwa sababu wanatafuta wanawatakia wale watu mema, wanawaambia vile, lakini wanatafuta kujionyesha kwamba wao wanaitunza torati na sheria ili wasikataliwe na Wayahudi wenzao, ili waendelee kuheshimika, waendelee na kukubaliwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba wameokoka, wamemwamini Yesu Kristo, lakini wanasema lazima hawa watu watairiwe, lazima kuwaagiza waishike torati ya Musa. Kwa hiyo ni swala la sifa zaidi kuliko swala la uungwana. Kwa sababu gani? Nitakwambia kitu kimoja. Mtu yeyote ambaye amejaribu kuishi kwa kufuata sheria, wala tusiende mbali, tuanze tu na hizo amri 10, utagundua kila siku wewe hautoshi. Utagundua kila siku unashindwa kutimiza vipimo. Na uthibitisho ndio maana unaomba msamaha kila siku kabla hujalala, ama ukiamka asubuhi, ama mkikutana kwenye ibada, lazima mwanze kwa kuomba msamaha wa dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmejaribu kutafuta uhusiano na Mungu kupitia sheria, torati, amri 10, na kwa sababu hiyo Biblia inasema wazi, hakuna mtu mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa sheria. Kwa hiyo ndio maana hali ya kuona kwamba hautoshi inanyenyuka ndani mwako. Ndio maana unaona hali ambayo yani unaona kwamba hautoshi. Kila siku unajitahidi hautoshi. Kwa hiyo ukienda kulala unaona uwezekano wa wewe kufa kwenda jehanamu ni mkubwa zaidi kuliko uwezekano wa wewe kuishi milele mpaka Yesu Kristo aje. Na kwa maana unafanya nini? Unatafuta bima yako ya moto, unaanza kuomba rehema, unaomba msamaha. Na ni kwa sababu unatafuta kuenenda na kuhusiana na Mungu kwa kutokea nje kwenye mwili wako badala ya kutokea ndani mwako katika moyo wako. Na Bwana Yesu anawaambia Mafarisayo kwamba ninyi mnasafisha kikombe nje, ila ndani ni kichafu, hamkisafishi. Kwa hiyo injili ya Kristo, mafundisho ya Kristo, mafundisho ya neema na kweli yanakusaidia kumbadilisha mtu wako wa ndani, yanasababisha uwe msafi ndani. Na ukiwa msafi ndani, automatically utakuwa nje. Na watu wote ambao wanalazimisha wengine kushika torati, sheria, ni kwa sababu pia hawa watu hawaishi kwa imani. Na Warumi 14:23b inasema kila tendo lisilo la imani ni dhambi.
Na tuliona katika Wagalatia 3 anasema kwamba, ngoja tukasome tena Wagalatia 3 mstari wa 11 hadi wa 12. Anasema hivi: ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu kwa sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani, na torati haikuja kwa imani. Kwa hiyo mtu yeyote anayekung'ang'aniza urudi ukaishi chini ya torati, chini ya sheria, maana yake ni kwamba anakuambia usiishi kwa imani, kwa sababu torati haikuja kwa imani, na kila tendo lisilo la imani nini? Ni dhambi. Kwa hiyo huyu mtu anakushurutisha, anakulazimisha wewe urudi kwenye maisha ya dhambi ili uwe mwenye dhambi kama yeye alivyo mwenye dhambi. Utajuaje yeye ni mwenye dhambi? Muulize. Mtu anayekuja anakulazimisha na kukushurutisha urudi kuishi chini ya sheria kwa kufuata sheria, amri 10, muulize hivi, hivi ndugu, niambie, kabla ya kulala huwa unaomba msamaha wa dhambi zako? Huwa unatubu kwenye ibada zenu? Kabla ya kuanza ibada huwa unatubu? Akikwambia ndio, basi jua huyu mtu aishi kwa imani, anaishi kwa sheria ama kwa torati, torati ambayo haikuja kwa imani, na hivyo automatically huyu mtu yuko katika dhambi. Na uthibitisho kwamba yuko katika dhambi ni maombi ya rehema anayofanya kila siku siku. Ndio anakuambia hakuna mtu aliye mkamilifu hapa duniani. Ilhali hata kwenye Agano la Kale wenyewe ukisoma kwa mfano kwenye Zaburi ya 16, Daudi anasema kwamba Mungu anafurahishwa na watakatifu walioko duniani. In fact kwenye Agano la Kale alikuwepo watakatifu. Mtakatifu maana yake ni mtu aliyetengwa maalum kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hakuna aliye mkamilifu hapa duniani. Wako walio wakamilifu hapa duniani ni wale ambao imani yao iko katika Yesu Kristo, kwenye kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Sasa wewe umekata. Kwa hiyo mtu anayekuja na kwambia rudi kwenye sheria, rudi kwenye torati, rudi kwenye amri 10, maana yake anataka wewe uwe mwenye dhambi kama yeye alivyo mwenye dhambi. Anataka wewe uwe na kiburi, umkatae Roho Mtakatifu kama vile ambavyo yeye amemkataa Roho Mtakatifu. Na my friend, mtu anayemkataa Roho Mtakatifu unajua anaelekea wapi? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mtoa uzima. Kwa hiyo ukimkataa mtoa uzima ambaye ni Roho Mtakatifu, Yesu unamwamini Yesu Kristo ndiye alituletea uzima, lakini Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo, na Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Roho Mtakatifu automatically ni roho wa nini? Wa uzima. Kwa hiyo hupati uzima bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisikia mtu anayekuja na kushurutisha hivyo, maana yake ni kwamba huyu mtu hakupendi, huyu mtu anakuchukia, huyu mtu ameamua kukurudisha chini ya mauti. Kumbuka torati ni nini? Mauti. Si ndio? Tuliona uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati, sheria. Kwa mtu anayekurudisha kwenye torati, kwenye sheria, sio kwa sababu anakutakia mema, sio kwa sababu anakupenda, ni kwa sababu anatafuta kujisifia, kukuonyesha kwamba wewe haujui, yeye anajua, kuwaonyesha wengine kwamba mimi ni mtetezi wa Mungu. Mungu hahitaji kutetewa na wewe. Mungu hahitaji kutetewa na mwanadamu. Najua mnaimbaga nyimbo zenu mnasema mteteeni Yesu. Yesu hahitaji kutetewa na wewe. Na ile ingine si mteteeni, mteteeni Mungu. Mungu hahitaji kutetewa na mwanadamu yeyote. Wewe ndo unahitaji kutetewa na Mungu. Wewe ndo unahitaji kutetewa na Yesu Kristo. Kwa hiyo acha hiyo dhana. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuja kuambia kwamba rudi kwenye sheria, ndicho anachomaanisha. Sikia, nasome tena kidogo kwenye Wagalatia 6. Si, na ndo tunamalizia malizia hivyo. Kwa hiyo anasema wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaowashurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. Kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe wapate kuona fahari katika miili yenu. Anasema hata hao wanaoambia mshike sheria, torati, hawaishiki. Hawaishiki. Hawaitunzi. Kwa hiyo wanakuambia wewe utunze kitu ambacho wenyewe hawatunzi. Wanakuambia wewe ushike kitu ambacho hawashiki. Na hata ukishika hivi, kuna watu walikuwa wanashika torati kama Mafarisayo? Hivi kuna watu walikuwa wanatunza sheria kama waandishi wa sheria? Hivi kuna watu wanawafikia? Na yeti angalia Bwana Yesu alivyosema. Tena Mathayo 5. Mathayo 5 mstari wa ngapi? Wa 19 mpaka wa 20. Bwana Yesu anasema hivi: basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Sasa sikia 20. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo waandishi wa sheria na Mafarisayo ndo walikuwa wanaonekana katika jamii kipimo cha haki. Paulo anakuambia mimi nilikuwa ni Farisayo wa Mafarisayo.
Mwenye kuitunza haki itokanayo kwa sheria anasema sikuwa na hatia. Hawa ndo walikuwa standard katika jamii. Paulo anasema sikuwa na hatia, kasome Wafilipi mlango wa 3. And yet Bwana Yesu anakuja anasema kwamba haki yako isipozidi ya Mafarisayo na waandishi, huingii katika ufalme wa Mungu. Huingii katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ina maana hata ungejitahidi ukatunza amri zote hizo, ukatunza sheria zote, ukatunza amri 10 kwa ukamilifu bila kukosea hata moja, ukaitunza kwa 100% zote, wala sifiki 613, nazungumzia tu zile 10, bado kufuatana na maelekezo ya Bwana Yesu wewe hustahili kuingia katika ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo huwezi ukapata uzima wa milele. Maana ufalme wa Mungu ndio uzima wa milele, huwezi. Sasa kama sheria Torati amri 10 imeshindwa kukupa ufalme wa Mungu, imeshindwa kukupa uzima wa milele, kwa nini ndugu unakubali mtu anakuja anakudanganya leo hii, anakuambia uzishike, kwamba utegemee hizo? Na unafahamu wewe ulizaliwa mara ya pili kufuatana na Yohana 3 mstari wa 3 hadi ule wa 5 ama ule wa 6, wewe umezaliwa mara ya pili, na kwa maana umeingia ndani ya ufalme wa Mungu, na kwa maana hiyo haki yako wewe ni zaidi ya haki ya Mafarisayo na waandishi wa sheria. Kwa kama wewe umezaliwa mara ya pili unanisikiliza, haki yako wewe ni zaidi ya Mafarisayo na waandishi wa sheria. Sasa kama haki yako ni zaidi ya Mafarisayo na waandishi wa sheria, kwa nini unakubali mtu anakuja kukurubuni, anakuja kukuchanganya akili, anakuambia urudi kwenye nini? Kwenye haki ya kiwango cha chini ya Mafarisayo na waandishi wa sheria, wakati haki yako wewe ilishawapita kwa kuwa uko ndani ya ufalme wa Mungu? Ngoja nikwambie, Yesu Kristo alikuja pale Israeli akihubiri injili ya ufalme wa Mungu, na kufuatana na maelekezo yake hapa anasema wanaofuzu kuingia katika ufalme wa Mungu ni wale ambao haki yao imezidi ya Mafarisayo na waandishi wa sheria. Unajua kilichotokea? Walioingia katika ufalme wa Mungu ni nani? Watoza ushuru, makahaba, waizi, watu ambao waliacha kutegemea juhudi zao na mwenendo wao, wakaamua kumtegemea Yesu Kristo, ndio walioingia. Alafu Mafarisayo na waandishi wa sheria na Masadukayo ambao walikataa, guess what? Wakanyang'anywa ufalme. Hawakuingia ndani ya ufalme. Mpaka leo hii ukienda Israeli, Wayahudi hawana ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu wanao nani? Wanao watu wote ambao imani yao iko kwa Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa rafiki. Nenda Israeli sasa hivi, kwa wale waliokwenda Israeli kutembea, wako Wayahudi bado wanaenda kwenye kile kipande cha ukuta ambacho ni feki, sio original. Wanaomba pale, wanategemea sheria Torah kwamba watakuwa na uhusiano na Mungu. Come on. Wewe ukiishi kwa kutegemea Torah, sheria, kama Myahudi ambaye amemkataa Yesu Kristo, ambaye anategemea Torati, anategemea sheria, una tofauti gani na yeye? Nini tofauti kati ya wewe Mkristo ambaye umezaliwa mara ya pili, umemwamini Yesu Kristo, badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu unategemea sheria, kama vile ambavyo Myahudi ambaye amemkataa Yesu anasema Yesu ni mwanaharamu ambaye naye anategemea sheria? Una tofauti gani wewe na yeye? Nini kinawatofautisha? Sasa saa nyingine hatutafakari hivi vitu. Ndio maana Paulo anasema jihadharini na hao watu wanawaambia mshike sheria ilhali wenyewe hawaishiki. Na wakiongea wanaongea kwa mbwembwe zote kabisa, wanateremsha na rungu kabisa, lakini hawaishiki. Nenda kawaulize hata hao viongozi wetu wanatulazimisha, wao wanashika. Ukianza kuwabana kwambia unajua hamna mtu mkamilifu. Then wako walio wakamilifu ambao imani yao iko kwa Yesu Kristo. Kama unataka kuwa mkamilifu, zaliwa mara ya pili mchungaji. Na kama umezaliwa mara ya pili, acha kuenenda katika mwili, enenda katika roho, utakuwa mkamilifu, utakuwa mtakatifu, utakuwa mwenye haki, utakuwa hauna hatia wala mawaa mbele za Mungu. Wapo wanaoishi maisha namna hiyo, na wewe unaweza ukiamua kuacha kiburi tu, ukawa mnyenyekevu kwa kukubaliana na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Otherwise wengi wanatetea nafasi zao. Kwa hiyo Paulo anasema jihadharini. Na mimi nakwambia jihadhari rafiki. Haki yako imezidi ya Mafarisayo na waandishi wa sheria. Usikubali mtu akakurudisha nyuma. Ndio maana umeingia ndani ya ufalme wa Mungu. Na kama unanisikiliza hujaingia ndani ya ufalme wa Mungu na ungependa kuingia ndani ya ufalme wa Mungu na haki yako iwe kubwa na izidi ile ya Mafarisayo na waandishi wa sheria, basi fanya maombi yafuatayo yatoke katika vilindi vya moyo wako. Mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako leo hii. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, naye ana uwezo wa kukutunza mpaka siku ile ya Bwana. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.